Mimi kama mchungaji na askofu ninampenda Magufuli. Nimekuwepo tangu wakati wa uhuru, tumepokea uhuru, ona marais wote, lakini huyu mtu ni wa pekee. Kitu ambacho ametumaliza sisi watu wa dini, tukawa tunafikiria huyu mtu kwa hali anayoongea kuwajengea Watanzania imani kwa Mungu, huyu angepewa tu udokta wa dini kama mimi. Ameingia sana moyoni mwangu kutokana na maongozi yake ambayo sioni tena kwamba wanaosema tupiganie. Mimi nashangaa hawaoni kazi. Najiuliza, hawaoni kazi? Wewe utafanya zaidi ya haya? Kweli sisi watumishi hatutaki kuwa na dini, lakini wakati mwingine tuwe wa kweli kwa kazi ya mtu anayoionyesha ambayo kweli imetufaa sisi wa Tanzania.
Inaweka limit ya uongozi kusema kwamba viongozi wao na miaka 10 tu. Hii inanisikitisha sana. Lakini tufanye nini? Lakini isingelikuwa hiyo, hakika hakika huyu mtoto wake Nyerere tungesema aende tu moja kwa moja mpaka afe. Hakuna tena nani? Nani tena? Huyu nasema mtoto wake Nyerere, maana ana vinasaba vyote vya Nyerere. Yale yote ambayo Nyerere aliyaotea, huyu ndiye anayafanya. Kwa kweli ingekuwa sio msahafu ule, kitabu kile, Biblia ile ya CCM, isingelikuwa ile, tungesema aende tu. Aende tu mpaka Mungu mwenyewe atakapotaka. Pamoja na hayo, mama, tunakwambia wewe vile vile una vinasaba vile. Kwa sababu mkoa wetu wa Ruvuma hakika mpaka sasa tumepiga hatua kubwa sana. Matendo mengi nashindwa kuyasema hapa, mengi tu unayoyafanya ambayo hakika yanatuletea maendeleo sana sisi wana Ruvuma. Tutamshauri yule bwana asitoke Ruvuma hapa, aendelee. Wazee wote wa mkoa wa Ruvuma kwa niaba yao, sidhani kama kuna mmoja mwenye mawazo nje ya hapa. Sidhani. Hakika hakika wazee wote waliopo hapa tumaini lao kubwa ni Rais John Pombe Magufuli.
Yule sisi tunamuita ni mkombozi wa nchi hii, lakini pia ni mkombozi wa mkoa wa Ruvuma pamoja na wilaya ya Nyasa. Tulipata shida sana. Sasa hivi rami hivi tayari pale wameruka kidogo, lakini kuanzia na Ngombo kwenda Mbamba Bay sasa hizi na huko rami pale. Kwa hivi hakika ni kitu ambacho hatukutegemea katika maisha ya Wanyasa, pamoja na fursa zingine walizotuletea kule za meli, na kama unavyosema sasa wanaleta na mkuu wa mkoa, tunakuhakikishia Nyasa tupo imara, hatuna mwingine tena isipokuwa ni John. Hawa wengine ni wababaishaji, walikuwa wapi? Wengine walikuwa kwenye system ya uwaziri, walifanya nini? Wanabaki wanatukana tu.
Ni jambo kubwa ambalo mimi naliona sasa hivi nchi yetu imesonga mbele haraka mno kimaendeleo.